Kwa jioni hii ya leo, na siendi mbali na ule ule mstari wa Isaya, mlango wa Isaya 9 mstari wa 2. Sitakwenda mbali, nitaanzia hapo, lakini tutaangalia mambo mengine machache mawili ili tuweze kuingia kwenye maombi, kwenye maombi. Isaya 9:2, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Mungu amekuwa akisema na sisi kutokea kona mbalimbali za neno lake, na ametupitisha katika maeneo ambayo sitaweza kuyarudia kwa sababu ni mengi, na kwa sababu hiyo yale yote ambayo umeyaandika isiwe tu kwamba semina ikiisha yanaishia hapo. Unapokuwa nyumbani, hebu anza tena kusoma. Kadri unavyoendelea kusoma, anasema na wao. Na baada ya Mungu kusema na wao na kujifunua kwa namna ambavyo Mungu alitaka kujifunua kwao, wale watu walikuwa wanaachilia sadaka, walikuwa wanaachilia sadaka. Haleluya, haleluya. Tuanze pale kwa mwanzo, tuanze pale kwa mwanzo. Utaona pale Mwanzo mlango ule wa 18, mlango wa 18 mstari ule wa 3 na kuendelea, mstari wa 3 na kuendelea. Anasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya ulivyosema. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni habari ya Ibrahim. Alikuwa chini ya miti ya mialoni amepumzika. Huenda ikawa ni muda kama huu. Amepumzika na tafakari habari ya maisha yake, habari ya mapito, habari ya ahadi ambazo Mungu amesema naye. Na ndani mwake inaendelea kuumbika imani ya kwamba Mungu amesema naye atampa mtoto. Haijalishi muda unakwenda kiasi gani, lakini ndani yake anaendelea kutiwa nguvu kwa sababu anajua yeye aliyeahidi ni mwaminifu na atafanya. Siku moja akiwa chini ya miti akaona watu watatu wanapita, na baadaye baada ya kuwaona aliwakaribisha, aliwalaki, aliwakaribisha. Na baada ya kuwakaribisha ikafika mahali anapowaambia, kama nimepata kibali machoni penu, naomba tu mnawe. Huenda ikawa miguu yao ilikuwa na vumbi na walikuwa wamepigwa na jua, huenda ikawa Biblia ituonyeshe hali waliokuwa nayo, lakini kuna namna waliokuwa nayo ambayo haikuwa ya usafi mzuri. Na ndipo anapowaambia mpate maji kidogo, lakini baadaye mpate chakula, na wakamruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumruhusu walikaa, na baada ya kukaa ndipo Sara nimficheje mambo haya ninayotaka kwenda kuyafanya kule Sodoma na Gomora? Huyu ni rafiki yangu, nitamweleza mambo ambayo ninataka kwenda kuyafanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wakati anamweleza hayo, na hapo hapo Mungu anamwambia kipindi kama hiki mwakani nitakujilia na Sara mke wako atapata mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, baada ya kumwona mambo mengi wamezungumza hapo, lakini Gideoni alipoona yale maneno na alipoona ya kwamba Mungu amemjilia, Biblia inasema akamwambia, usiondoke kwanza, kaa hapa nilete zawadi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ninachotaka nikwambie?
Kila ujumbe wa neno la Mungu unaokuja kwako, ukipata neema ya kuachilia sadaka kwako, inaweka muhuri kile ambacho Mungu amesema katika lile jambo aliloagiza. Ni kama umetilia muhuri, ni kama umemchokoza Mungu, ni kama umefungulia neema ili kile ambacho Mungu amekisema kitokee halali kwako.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Jana nilikwambia Mungu si muhitaji kwa vile tunavyofahamu au kwa jinsi tunavyoona. Anasema ningekuwa na njaa nisingekuambia, kwa sababu ndege wa angani ni mali yangu, wanyama wa kondeni ni wangu. Nile mbuzi ya ninywe damu ya mafahali au nile nyama ya mbuzi, vyote hivi ni vya kwake. Lakini kwa nini anataka hivyo? Ni kwa sababu anataka awe karibu na moyo wako. Unapotoa sadaka, maana yake unahudhurisha moyo wako mbele za Bwana, na moyo wako unapoonekana mbele za Bwana, furaha ya Bwana inakuwa nguvu zako. Mungu anapokufurahia anaachilia nguvu. Akiachilia nguvu ndani yako, kile ambacho unakihitaji ile nguvu inaileta. Akiachilia nguvu ndani yako, hata magonjwa yanayokunyemelea yanatoweka. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ambayo imeondoa hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende kwa mifano. Nenda Waamuzi 13. Waamuzi 13 mstari ule wa 20, sorry, mstari wa 15 na 16 na ule wa 19. Waamuzi mlango wa 13 mstari ule wa 15 na wa 16 na ule wa 19. Biblia inasema, kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsongezea Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Mstari ule wa 19. Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda jambo la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Ni habari za Manoa na mke wake. Manoa alikuwa amekawia au alikuwa amechelewa kupata mtoto, na siku moja Manoa, mama mke wa Manoa yuko shambani. Mume wake Biblia ionyesha alikuwa wapi, lakini alikuwa mahali. Wakati mama yuko shambani anafanya shughuli za shambani, malaika akamjilia akamwambia, utapata mtoto wa kiume, na huyu mtoto wa kiume wembe usipite kichwani mwake, wala asinywe kileo cha aina yoyote, maanake huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana, maanake huyu atakuwa mwokozi kwa Israeli, huyu atakuwa mtetezi wa Israeli. Haleluya, haleluya! Wamama haleluya, wamama haleluya! Unajua Mungu anawapenda sana, si ndio eh? Na macho yenu yanaona mbali sana, lakini huwa adui anawafuatilia sana ili kuzima vitu vya Mungu visitokee kwenye maisha yenu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo uwe macho sana. Amen. Uwe macho na neno la Mungu linapokuja kwako, likikwambia badilika, badilika. Haleluya. Haleluya. Mke wa Manoa akarudi nyumbani akamwambia, baba, nimekutana na Mungu leo, kuna mtu amenijia akaniambia 1 2 3. Akamwambia, mimi hii habari siwezi kuisadiki mpaka nimuone. Maanake inawezekana walikata tamaa kulingana na mahali wamepita. Biblia haituonyeshi kwamba alingoja mtoto kwa kitambo gani, lakini walikuwa na muda ambao wamesubiri mtoto na mambo yamekawia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo Manoa akasema kama akitokea siku nyingine, unajua Mungu ni roho. Ukisema chumbani anasikia, ukisema shambani anasikia, ukisema kule sokoni anasikia, ofisini mwako ukisema moyoni anasikia. Wakati huo Manoa anazungumza na mke wake, Mungu anasikia. Akamwambia nenda, akikutokea tena nijulishe. Mke wake akaenda shambani. Mimi sijui kama huyo jamaa alikuwa mvivu au ni nini, Biblia haituonyeshi. Haleluya, haleluya. Manoa akabaki maeneo, huenda ikawa alikuwa anachunga mifugo. Mke wake akaenda shambani. Mama akiwa shambani, malaika wa Bwana akamjilia, na alipomjilia akamwambia, ngojea hapa hapa, hii habari mimi nimeielewa, lakini kuna mtu ambaye bado hajaielewa na anahitaji kuielewa. Na ndipo anapoenda kumwita mke wake. Anapomwita, anamwita mume wake. Baada ya Manoa kuja, ndipo Manoa anasikia habari ile ile mke wake aliyoambiwa ya kwamba utapata mtoto wa kiume na wembe usipite kichwani mwake, kwa sababu atakuwa mnadhiri wa Mungu, wala asile kileo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kwa nini Biblia inakataa ulevi? Si unaona hapo kwamba Biblia ilisema asinywe kileo. Kwa nini? Kwa sababu ni mnadhiri wa Bwana. Sasa kuna wanadhiri wa Bwana wako hapa, lakini wanaharibu unadhiri wao, wanaharibu ile thamani ya Mungu kwao kwa kuweka pombe kwenye miili yao na kwenye mioyo yao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anachukia ulevi, na ndio maana Biblia inasema ole wake ampae jirani yake kileo. Manoa akasikia ile habari. Aliposikia ile habari akasema, habari hii siwezi kuvumilia, lazima nitoe zawadi kidogo, lazima nimshukuru Mungu katika hili. Maanake katika lile ambalo ameambiwa alitoa sadaka ya kumshukuru Mungu na kutia muhuri lile neno aliloambiwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni baba zetu, ni wazee wetu waliopatana na Mungu, waliokwenda na Mungu, na kila walipokutana na Mungu au Mungu alipowajilia walikuwa wanatoa sadaka ya shukrani. Ndio maana nikakwambia tutazungumzia hiyo habari. Mwanzo mlango wa 28. Mwanzo mlango wa 28. Mwanzo mlango wa 28 mstari ule wa 20 na 22.
Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20 na 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Habari hii ilitokea wapi? Habari hii ilitokea wapi? Ukirudi nyuma mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Bwana wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, Bwana akasema, anasema na Ibrahimu, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yakobo kwa sababu alimkimbia ndugu yake, inawezekana hata na wallet aliiacha nyumbani kwa sababu anakimbia kufa, anakimbia kifo. Biblia inasema alipokwenda usiku kaingia, giza likaingia, akajilaza mahali. Katika kujilaza kule ndipo anapoota ndoto, na ile ndoto haikuwa tu ndoto ya kawaida, ni kama ndoto ilikuwa live. Maana yake katika Nikarudi nyumbani kwa baba yangu salama. Sehemu ya 10 ya chochote utakachonipatia nitakutolea sehemu ya 10, nitakupa. Na mahali hapa nitajenga madhabahu, mahali hapa nitajenga madhabahu. Maanake hapa patakuwa ni mahali pa mimi pa kukutania mimi na wewe. Nachotaka kukuambia jioni ya leo, Mungu anaposema na wewe, kumbuka kuachilia sadaka katika huo ujumbe ambao Mungu amesema na wewe. Hiyo inakuwaga tatizo tu sadaka ikisemwa, kwa sababu sadaka imeambatana na moyo. Sasa si lazima tuiseme tu ili upone. Kama baba zetu walifanya hivyo, Biblia haijabadilika, ni ile ile. Wewe unasema tunaishi kwa neema. Nataka nikwambie, wewe kunja mkono wako hivi, alafu njoo kanisani sema tumeokolewa kwa neema. Na mtu mwingine aje mkono wake anaukunjua siku kwa siku, lazima maisha yake yatatofautishwa na ya kwako. Penda usipende. Yaani penda usipende, lazima maisha yake yatofautishwe na ya kwako, kwa sababu Mungu anapenda mtu mwenye moyo wa kupenda kutoa. Mungu anapenda mtu mwenye moyo wa kupenda kutoa. Ndio maana kwenye Kutoka 25 na Kutoka 35 mistari ya kwanza ukisoma, Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli, kila mtu mwenye moyo wa kupenda kutoa atoe kwangu fedha, dhahabu, nyuzi za samawi, ngozi za kondoo. Alieleza pale, ukisoma utaona Kutoka 25 mstari wa kwanza na kuendelea, Kutoka mlango wa 35 mstari wa kwanza na kuendelea, utasoma, kasome pale kwa faida yako, utaona Yakobo anatoweka nadhiri mbele za Bwana kwamba ukanipa neema, nikaenda nikala nikanywa nikarudi salama nyumbani kwa baba yangu, sehemu ya 10 ya vyote utakavyonipa nitakutolea sadaka. Ni sadaka inayofanya nini? Sadaka ya kutia muhuri kile ambacho Mungu amesema, ili kwamba kiwe cha kwake, ili kwamba kiwe halisia, ili kiweze kutokea kwenye maisha yake. Na mimi nataka nikwambie, mtu yeyote anayetoa sadaka juu ya jambo ambalo Mungu amemsemesha akawa mtii juu ya hiyo sadaka, lazima Mungu anafanya jambo kwake. Mungu anabadilisha maisha yake. Oh, sikiliza nikwambie, inawezekana hauna fedha lakini una muda. Muda nao ni thamani kwa Bwana. Yule mama kule Boma Ng'ombe hai alitoa muda wake kuomba kwa ajili ya semina. Alishikilia mikono ya Musa. Musa na anaye akanyanyua mikono yake juu. Yoshua akapiga vita. Wakati yule mama anaomba Boma Ng'ombe, hana fedha, hana dhahabu, lakini ana muda wa kutenga. Mtu mwingine anaweza akasema mimi sina fedha, wacha nikae hivi hivi, lakini una muda, una muda wa kuomba. Mwombee mchungaji wako, mwombee kiongozi wako, kwa kadiri anavyofanikiwa zile baraka lazima zitakuja kwako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hawezi akakaa kimya maadamu umetoa muda wako. Na mimi nataka nikwambie, wewe ambaye umetenga muda wa kuja kwenye hii semina, kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Nataka nikutangazie jioni ya leo, iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, lakini najua ya kwamba mtu aliyetenga muda akakaa pamoja na Bwana hawezi akatoka bure, hawezi akatoka kapa. Lazima Bwana atamstawisha. Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama kwenye baraza ya wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, naye uitafakari mchana na usiku. Mtu huo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Mizizi yake itastawi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hata kama wamekukata, Biblia inasema kisiki cha mti kinaweza kuchipua, hata kama ni kwa harufu ya maji, lakini kitachipua. Na mimi nataka nikwambie, ulimwengu wa roho walikata maisha yako, lakini kwa neno la Bwana maisha yako yatachipuka, afya yako itakurejea, maisha yako yatabadilishwa, watoto wako watageuzwa, watampenda Bwana. Hata kama sasa unaona watoto hawampendi Bwana, Na wao. Haleluya. Haleluya. Wewe toa sadaka yako kwa Bwana. Hautoi kwa mwanadamu, toa kwa Bwana. Panda mbegu juu ya hilo neno. Hii ni kama alama ya shukrani ya ufunuo uliopata. Unaweka alama ya shukrani kwa Mungu wako juu ya ufunuo aliyokupa. Maanake hata Mungu akajibu, ukaona Mungu amekutendea jambo, hauwezi ukakaa kimya, hauwezi ukakaa kimya. Sara alipopata mtoto, kicheko kilionekana kwenye maisha yake. Maanake kabla hajapata mtoto alisema, hivi kweli naweza kupata furaha na mume wangu? Ndipo Isaka anazaliwa, na Biblia inatuambia tafsiri ya Isaka ni kicheko. Kama umekaa kwenye huzuni, iko saa ya Bwana utacheka, utafurahia. Huzuni itaondoka kwenye maisha yako, taabu zitaondoka. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeng'aa gizani, nuru imeng'aa gizani. Hata kama kuna giza limefunika Maswa, wewe utaangaziwa na nuru, wewe utaonekana kama nuru. Na taa ikiwashwa haiwekwi chini ya pishi, inakaa juu ya kiango. Watu wa Maswa watakuona, watakuona, watakuhesabu mambo mengine, kwa sababu Bwana amekubadilisha. Haleluya, haleluya. Mimi nina imani kabisa kipindi kingine kama hiki mwakani, hayo magari yanayokuja hapa ni machache, yataongezeka, mtatafuta parking. Nina imani, nina imani tu, nina imani kabisa. Na hii sisemi kwamba nakurongoshea. Wewe kaa sambamba, tembea na Bwana. Bwana ataachilia kibali. Wanaokwenda kwa miguu huenda ikawa wakatumia pikipiki, wanaokwenda kwa pikipiki inawezekana wakawa kwenye gari, wasio na kitu inawezekana wakapewa kitu na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeng'aa gizani, na ninaiona Maswa inayobadilishwa, ninaona Maswa inayong'aa, ninaona usharika wa amani unaoinuka viwango vingine, ninaona watu wanaobarikiwa, ninaona neema ya Mungu ikija kwa watoto wenu, hata kwenu. Kama hakuna wasomi, wasomi watatokea Maswa, wasomi watatokea Maswa, watoto wataongezeka, watabarikiwa. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa nini itatokea? Kwa sababu nuru imeng'aa gizani. Unajua, siku moja alikuwa ni Nathanaeli, akasema hivi laweza kutokea jambo jema Nazareti? Maanake aliambiwa tumemwona Bwana. Wapi huko? Wa Nazareti kabisa. Laweza kutokea jambo jema Nazareti? Akaambiwa njoo uone. Watu walioidharau Maswa, Maswa inaenda kubadilika. Walioijua Maswa kwa sura nyingine, Mungu anaenda kugeuza. Maswa itakuwa nchi ya makimbilio, itakuwa nchi ya furaha, itakuwa nchi ya baraka. Watu watakuja kuchukua mali hapa, watu watakuja kuchukua mali hapa. Hazina za gizani zilizofichwa zitaonekana wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeng'aa gizani. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako usinione nilivyo, usinione nilivyo, ninabadilishwa, ninabadilishwa. Kuna mwingine hataki kumwambia mwenzake, kama unakaa hivyo na wewe Mungu akusaidie, sije kasema neno baya. Wewe hutaki kumwambia mwenzako unabadilishwa. Kwa hiyo umekuja hivi ubaki hivyo hivyo. Yesu akusaidie. Haleluya. Haleluya. Weka alama. Weka alama kwa Bwana. Weka alama kwa Bwana. Na mimi naomba Mungu akupe neema katika sadaka yako unayotoa maalum ya leo, ikaweke alama kwenye maisha yako. Useme ni semina ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Useme ni semina iliyokuwa ya kwanza hapa Maswa mwaka huu wa 2023. Ndiyo imenifanyia haya. Haleluya. Hii semina ikaweke alama kwenye maisha yako. Haleluya. Hata kama tumbo lilikuwa limefungwa na adui, hilo tumbo lipokee watoto wa kiume na wa kike. Hata kama ni mapacha lipokee dabodabo. Ila hao mapacha usiwapeleke kwenye mawe.
Maanake mnakuwaga na tabia ya kuwapeleka kwenye mawe, sio Wasukuma wa huku, wa kule. Si mnapelekaga mapacha kwenye mawe na kuwatolea ng'ombe saba saba, badala ya kuleta ng'ombe kwa Yesu mnapeleka kwenye jiwe tu. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Jioni ya leo, hebu taka mambo haya mawili. Moja, kutoa dhabihu ya shukrani kwa kile ambacho Mungu amesema na wewe ndani ya wiki hii. Lakini omba Mungu aachilie nguvu ndani yako. Mungu aachilie nguvu ndani yako. Sitaki nisonge mbele sana, nikupe mistari michache ya kutoa dhabihu ya shukrani. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na ule wa 23. Andika wewe unayeandika, Zaburi ya 50 mstari wa 14 na ule mstari wa 23. Lakini ukienda Zaburi ya 138 mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa tatu. Nataka tuende mbele kwenye kipengele cha kumwomba Mungu aachilie nguvu kati yetu, nguvu zake, nguvu zake katika Roho Mtakatifu ziachiliwe kwetu. Kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nataka nikufafanulie kidogo hapa. Kumbuka wakati Yesu anapelekwa kusulubiwa, usiku ule Petro alisemeshwa mara tatu na akamkana Yesu mara tatu. Maanake hana ujasiri tena wa kuweza kushuhudia habari za Yesu ya kwamba ni Mwokozi. Na Yesu alijua hili litatokea, na akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maanake Petro, wewe ulinikana mara tatu, haiwezekani, hauwezi ukasimama tena na kushuhudia. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye Yohana 21 utakuta Yesu anamuuliza Petro, wanipenda? Anamuuliza mara tatu. Petro alimkana mara tatu na Yesu akamuuliza mara tatu, unanipenda? Maanake alitaka Petro afute ile awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe nenda kasome Yohana 21. Unataka nikudondolee tu mstari. Nenda soma peji yote nzima, neno likae ndani. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba bila nguvu ya Roho Mtakatifu haya yote tuliyojifunza hatuwezi kuyaishi, hatuwezi kuyakumbuka, hatuwezi kuyaenenda, hatuwezi kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni dhaifu. Warumi 8:26, kadhalika Roho Mtakatifu naye hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu wetu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba kama ipasavyo kuomba, kwa sababu hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu tusipokuwa na Roho Mtakatifu. Nikupe mfano, nenda kwenye Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Yesu alichukuliwa na Roho Mtakatifu kwenda kwenye maombi siku 40. Hali kadhalika Luka 4 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu alichukuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla hajaanza kazi alienda siku 40, Roho Mtakatifu akawa pamoja naye, na aliporudi kutoka kwenye maombi, ndivyo unavyoona kwenye Luka 4:18 anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Hauwezi ukawa na nguvu ya kushuhudia, ya kumweleza mwenzako juu ya uzuri ulioko ndani ya Kristo Yesu kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Kwa hiyo jioni ya leo, hebu jitengeneze, tengeneza moyo wako, uhitaji hiyo neema ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Yohana 14:26. Yohana 14 26 anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kuwakumbusha yote niliyowaambia. Nenda mlango wa 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi jambo lolote, utafanya kwa udhaifu. Na ndio maana ukitaka kujua hili, Samsoni alikuwa na vishuki 7 vya nywele katika kichwa chake. Tunatafsiri ni roho 7 za Mungu zilikuwa juu yake. Siku aliponyolewa nguvu zilimwishia, akawa kama wanadamu wengine. Maanake wakati anasema na Delila anamwambia, ukivinyoa hivi vishuki 7 vya kichwa vya nywele za kichwa changu, nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Mtu aliye na Roho Mtakatifu si mtu wa kawaida, si mwanadamu kama mwanadamu tu, lakini ni mwanadamu ndani yake iko nguvu, ni mwanadamu Mungu ndani yake iko nguvu. Si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida mpendwa. Ndani yako tamani nguvu ya Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu akae ndani yako. Paulo anasema, au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Haleluya, haleluya. Maana yake anataka kuonyesha ya kwamba ukiwa hekalu la Mungu, Mungu anakaa pamoja na wewe. Na ni hivi ufahamu, mahali Mungu alipo Yesu Kristo yupo. Mahali Yesu Kristo yupo, Roho Mtakatifu amekaa hapo. Moyo wako ukiwa safi, neno likakaa hapo, Roho Mtakatifu anahamia na Mungu anahamia. Roho Mtakatifu anakufunulia mambo yajayo, anakuonyesha mambo yajayo, anakukumbusha mambo ambayo umeyasikia. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tamani Roho Mtakatifu akae ndani yako, nguvu zake zije juu yako. Isaya 55:11. Isaya 55:11. Angalia yale maneno. Isaya 55:11. Biblia, Isaya 55:1, samahani, mstari wa kwanza. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Ule mstari wa kwanza. Haya, kila aonaye kiu njooni majini. Maanake anatoa fursa. Hayo maji ni bure, hicho kipawa ni bure. Kinachohitajika kwako wewe ni utakatifu tu, utakatifu au upokee hicho kipawa bure. Yohana mlango wa 7, tukamalizie pale alafu tukaombe. Yohana mlango wa 7. Yohana Mtakatifu mlango wa 7 mstari ule wa 37 na 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39. Na neno hilo alilisema katika habari za Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hajatukuzwa. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema.
Alivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Una kiu? Yesu yuko tayari kuachilia chemchemi ya maji yaliyo hai ndani yako. Yesu ni maji yaliyo hai. Yesu ni maji ya uzima. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, ndani mwako inakuwa ni chemchemi ya maji yaliyo hai, chemchemi inayotoa maji yanayobubujika usiku na mchana. Haijalishi jua linawaka, lakini yanabubujika. Haijalishi mvua inanyesha, lakini linabubujika. Haijalishi ni wakati wa kipupwe au kiangazi kikali, ndani yake mtu huyo anabubujika. Kwa nini? Roho Mtakatifu amekaa ndani yake. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, hautakaukiwa, hautapungukiwa. Anakunywesha, anakulisha, maanake atakukumbusha neno la Bwana. Ukipita kwa mwenye majaribu, atakwambia usiogope, niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wa haki yangu wa kuume, nitakusaidia. Hata ukiwa kwenye majaribu, nitakusaidia. Huyo ni Roho Mtakatifu anakukumbusha ahadi za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu atakukumbusha ahadi za Mungu ndani yako. Unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anakwambia mimi nipo pamoja nawe, usiogope. Fimbo yangu na gongo langu inatosha kukufariji. Maanake neno langu na mkono wangu unatosha kukuongoza, hata kama wanakuwinda kwa namna gani, lakini mimi nipo pamoja nawe. Hautahofu, hautaogopa. Hata kama nyau analia juu ya paa usiku, hautaogopa. Hata kama bundi analia juu ya paa usiku, hautaogopa. Hata kama unaona panya anapita mahali, haitakusumbua. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, ndani yako una ujasiri tele. Nini? Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Umeandaa moyo wako? Amen. Nataka tukaingia kwenye maombi. Hii inakuhusu wewe kwa kweli. Wewe inakuhusu wewe. Maandalizi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako yanakuhusu wewe. Maandalizi ya chemchemi ya maji kutokea ndani yako yanakuhusu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wala si mtu mwingine. Sikiliza nikwambie, nilikuwa kwenye maombi siku moja, tulikuwa kwenye semina miaka mingi kidogo imepita. Ni ile habari sitaisahau. Tuko kwenye mkesha na baadaye watu wengi wakawa wamerudi, wametawanyika, wakabaki waombaji. Tukawa tunaomba na wale vijana na waombaji wa ile nchi. Wakati tunaomba, nikasema nao, hakikisha moyo wako ni safi, tamani nguvu ya Mungu ije juu yako, tamani Roho Mtakatifu akae pamoja na wewe. Nikawaambia shikaneni mikono. Wakati ninaomba, ninaona mkono mweupe unapita, unamgusa huyu unaruka, unamgusa huyu unaruka, unamgusa huyu unaruka. Alafu nikafumbua macho. Nikafumbua macho. Kwa nini? Naangalia nini kinachoendelea. Wale walioguswa na ule mkono wanaomba, ndani panamiminika maombi hayakatiki. Wale ambao mkono waliuruka wanatazama hivi, wanakodoa macho. Mioyo yao waliiandaaje? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni habari ya kwako mwenyewe. Unataka